Mpenzi mtazamaji, ili kuwa wa kwanza kupata matukio, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe kama mshale unavyokuonyesha.
Mpenzi mtazamaji wa CHAWAMATA TV, leo hii nakuletea ufunguzi wa mafunzo ya uboreshaji na ustadi wa tija na ufanisi wa madereva. Mgeni rasmi Mheshimiwa Zuhura Yunus, Naibu Katibu Mkuu, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, alikuwa na haya ya kusema katika ufunguzi.
Nitaweza kutoa sauti isikike. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnanisikia vizuri? Nasikika eh? Naam, asante Sheikh. Nimeona dada zangu wawili tu, si ndio eh? Afadhali safari hii. Ile iliyopita alikuwepo hamna hata dada mmoja. Hongereni sana. Muongeze zaidi, wanawake tuko makini. Haya, meza kuu, wakurugenzi wa ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, wajumbe wa vyama vya wamiliki wa magari, wajumbe wa vyama vya madereva, madereva wenyewe ambao shughuli hii ni mahsusi kwa ajili yenu, wafanyakazi wengine wa ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Ajira na Wenye Ulemavu, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Awali ya yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, afya njema na uwezo wa kukutana hapa. Kama mnavyojua kuna wengi ambao wamepoteza ndugu zao siku ya leo, na natumai mmesikia msiba mkubwa wa kitaifa wa Dr. Ndugulile vile vile ambaye alikuwa anaiwakilisha nchi yetu kwa sehemu kubwa sana. Kwa hiyo tunawapa wote pole. Pia nichukue nafasi hii kuishukuru ofisi yangu ambayo nimo, ambao wameandaa mafunzo haya na kunialika ili niweze kuyafungua rasmi. Hii ni mara yangu ya pili na ninafurahi kila nikiwepo hapa. Pia ningependa nichukue fursa hii kumshukuru mkurugenzi wa ukuzaji tija na uongozi mzima wa ofisi yetu kwa kufikiria mafunzo haya. Maana ni swala la kufikiria kitu gani muhimu, watu gani muhimu katika jamii yetu. Kwa hiyo mjue mmepewa nafasi kubwa sana kwa sababu mnabeba dhamana kubwa sana. Kama nilivyosema, mafunzo haya ni awamu ya pili na lengo hasa ni mwendelezo wa kuimarisha tija ya wafanyakazi, yakiwa na lengo la kuongeza ufanisi wa madereva, na nia hasa ya mafunzo haya kupunguza changamoto za barabarani na kukuza uchumi wa taifa kwa ujumla. Kwa sasa nchi yetu imekuwa na wimbi la ajali nyingi sana, na nadhani nyie wenyewe kama madereva mnaziona, nyingine nyie mnahusika kwa bahati mbaya. Kwa hiyo tunatumai mafunzo haya yataweza kusaidia, huenda kwa sababu unajua au ufahamu. Uzembe kwa bahati mbaya inasababisha vifo vingi na majeraha, ulemavu na madhara mengine kwa watu binafsi, familia na taifa. Mi huwa ninasema mnapopanda lile gari, na nilisema wakati ule pia, mnapoendesha yale magari huwa mnajiwaza nyewe wenyewe, kwa sababu nyewe wenyewe binafsi lazima mjilinde, si ndio? Nafsi zenu, nyie mna familia zenu, kuna watu chungu nzima wanakutegemeeni. Kama mnavyojua nchi zetu za Afrika, mtu mmoja anategemewa na watu 1000. Kwa hiyo unapoipanda ile ukifikiria usalama wako mwenyewe, ukipotea wewe umepoteza mkururu wa watu huku nyuma. Kwa hiyo mwe mnajitahidi, au unapata ulemavu wa milele. Na kuna ulemavu ambao unaweza hata ukashika kitu. Kuna ulemavu mwingine tena unampa mkeo mtihani, mumeo mtihani, inabidi akutunze wewe kwa sababu hujiwezi. Lakini ni jambo ambalo labda ungeweza kuliepuka, si ndio eh? Kwa hiyo naombeni mjadili, mwe wawazi changamoto zenu ni nini ili muweze kujirekebisha au kuimarika zaidi. Takwimu ambazo za mwaka 2019 mpaka 2024, ajali za barabarani zimekuwa 10,093. Idadi ya vifo 7,639. Si idadi ndogo hata kidogo. Majeruhi 12,663. Yanasababishwa na nani? Na nyie ndugu zangu madereva. Mmesikia hiyo idadi eh? Ni kubwa mno eh? Kwa hiyo madereva vilio vingapi mmesababisha? Lakini inshallah baada ya mafunzo haya naamini mambo yatakuwa mazuri. Kama alivyosema Prof hapo, kati ya ajali hizo 76% husababishwa na makosa ya kibinadamu. Kwa hiyo mbali na hilo, mawasiliano yasiyoridhisha kati ya madereva Na waajiri wenu pia. Tunajua kuna migomo mara nyingine mnafanya na nini, lakini naamini mkikaa chini mkajadili. Kwa hiyo hapa natumai vile vile mtakuwa mnazungumzia namna ya kupambana na migogoro. Ikitokea mnafanya vipi, mnasikilizana vipi. Mwisho wa siku maisha yetu yote ni muhimu na nyinyi mna umuhimu wenu. Pia mjue kwamba inafahamika madereva ni watu muhimu sana kwa jamii. Bila nyie mambo hayendi hapa. Kila mmoja anahitaji dereva. Kwa hiyo ni muhimu sana, na hasa kwenye kutoa huduma na vile vile kiuchumi. Kwa hiyo hamna budi wenyewe kuhakikisha mnafanya vyema, mnalinda usalama wenu na wa mtu mmoja mmoja na kwa jumla. Nimeambiwa kama mlivyosikia mafunzo haya yatachukua siku 3 na mko 100. Naona idadi imeongezeka. Kwa hiyo tunazidi kupanuka. Kwa hiyo kuanzia leo mpaka tarehe 30. Kwa hiyo naombeni mtumie fursa hii kama nilivyosema, mjadili masuala yenu kwa uwazi. Hakuna mtihani, si ndio? Hakuna mtihani. Kwa hiyo zungumzeni, jadilini, mnaokubaliana nyie ndio ambayo mwisho wa siku ndio ambayo yatafuatwa. Kwa hiyo wito wangu, mhakikishe mnachambua maeneo yote kama mlivyosema na changamoto zenu zote. Kwa hiyo kwa kifupi, ningependa pia nitoe fursa hii kuvishukuru vyama vya wamiliki na vyama vya madereva kukubali kuwaleta washiriki kwenye mafunzo haya, sababu najua hizi siku 3 mkwanja hauingii au unaingia? Ah, wapi? Kwa hiyo mnaumia hapo. Hamna kitu. Haya, pia nawashukuru wawezeshaji wa mada mbalimbali ambazo zimeandaliwa. Nimesikia TRA imetajwa, nimesikia nani tena ametajwa? LATRA, taasisi kadhaa ambazo zitatoa elimu. Na nyinyi kwa sababu ni wazoefu, in fact nyinyi ndio mna elimu zaidi, mnajua. Kwa sababu nyinyi ndio mnafanya kila siku kila siku. Kwa hiyo hata wao wanapata kitu kutoka kwenu. Kwa hiyo sio kwamba wao tu wanakuelekezeni, na nyinyi mnawafundisha wao. Mwisho nipende kuwashukuru washiriki wote kwa kuacha kazi zenu hizo. Najua kama mlivyosema mkwanja mmeuachia na kukubali, lakini kukubali kwenu mmejua umuhimu wa haya mafunzo. Sio kila kitu ni favor, si ndio? Najua kazi zenu ni nyingi na kadhalika, lakini naombeni tuendelee. Kwa hiyo baada ya maelezo haya nawatakia kila la kheri, na napenda kutamka kwamba nimeyafungua rasmi mafunzo haya. Asante.